Imewataka wawili hao, Raila na Kalonzo, kurudisha magari waliopewa na serikali wakati wakiwa uongozini. Kulingana na barua iliyotolewa hii leo na waziri wa mambo ya ndani Joseph Ole Lenku, Raila anapaswa kurudisha magari 8 na Kalonzo magari 2. Hata hivyo, serikali imewapa viongozi hao walinzi 12 na magari 2 kila mmoja ambayo yatakuwa yakitumiwa na walinzi wao.
You see, I am a prime minister. I've been a prime minister and a co-partner in a government in this country. Okay, I deserve certain privileges. As you know, the government minister has disowned that statement. And I believe the minister, not the so-called spokesman.
Rais Uhuru Kenyatta hii leo amekutana na rais mstaafu Daniel Arap Moi katika ikulu ya Nairobi. Mkutano huo uliangazia masuala ya usalama. Hii ni mara ya tatu sasa kwa Rais Uhuru Kenyatta kukutana na rais huyo wa zamani. Mwanamke mmoja wa miaka 23 amepatikana ameuawa nyumbani kwake katika eneo la Maweni mjini Mombasa. Inadaiwa mwanamke huyo alinyongwa na baadaye kudungwa kisu kwenye shingo na mpenziwe. Hii ni baada ya wapenzi hao kutofautiana. Mwanamume huyo alitoroka baada ya kutenda tendo hilo. Jacqueline Anyango, Citizen Nipashe.